Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nawaletea mada nyeti sana na mada adhimu, na hii kwa sisi ambao wenye shida ya kipato, wenye shida ya pesa. Wallahi lazimu, ukisoma dua hii na uradi huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia, isipokuwa tu kwamba ule msomaji asome kiikhlasi, asome kwa dhati, asome kilillahi. Kwa bahati mbaya sana, wengi wetu tunapoenda kufanya hizi dua huwa tunajaribu, yani tunafanya hali ya kuwa hatuna imani kama tutajibiwa. Ndio maana mara nyingi jambo hilo hilo ambalo mwingine anafanikiwa, lakini mwingine akifanya anakuwa hafanikiwi. Na hii ni baadhi ya sababu za watu kutokubaliwa dua zao. Ziko nyingi sana, mimi nitakueleza chache tu. Ya kwanza, mwombaji dua kutokuwa na yakini, yani anaomba lakini anakuwa hajui kama ni, yani anaomba lakini haamini kama ile dua atajibiwa. Na Mtume anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu aliyekuwa mnaamini kama Mungu atajibu. Lakini la pili, tunakosa kitu kingine kwamba kipindi kile tunachokwenda kuomba dua, mioyo yetu huwa hatuihudhurishi pale tunapoenda kuomba dua. Atakiwa siku zote muombaji dua basi akili yake, mawazo yake, kipindi kile ambacho yeye anaomba dua basi kiwe pale katika ile sehemu ambayo yeye anaomba dua. Leo utakuta mtu amekaa anafanya adhkari, anafanya dua, lakini pembeni mfano mwingine ana simu, labda anaomba huko anachezea simu yake, anaomba lakini mawazo, akili inakuwa hayapo pale. Mtume anasema inna Allaha la yuqbalu dua, Mwenyezi Mungu haikubali dua ya mtu ambaye min qalbi ghafila, la mtu ambaye moyo wake umeghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah hawezi kukubali dua yake mtu kama huyo. Kwa hiyo jambo la pili, yule mwombaji lazima ahudhurishe moyo wake pale anapoomba dua. La tatu vile vile, na hili ni kubwa sana, kwamba aamini, akubali kwamba Mwenyezi Mungu atampa. Asije akasema kwamba mimi naomba bwana, Mungu akitaka atanipa, asipotaka basi. Mwenyezi Mungu haombi katika mtindo kama huo. Ndio maana mara nyingi hata mtu ukizileta adhkari na dua kama hizi na tukasema hizi Allah anajibu muda fulani, anajibu muda huu, wako baadhi ya watu wanaacha komenti zao chini hapa kwamba wewe ndo Mungu, Mungu ndo anajua lini anakupa au hakupi. Mungu ukimwona mtu kama huyo, jua hajamsoma Mtume Muhammad. Basi kama ni hivyo, Mtume asingesema kwamba mkiomba ombeni hali kuwa mnaamini kwamba Mungu atakujibuni, asingesema hivyo. Sasa utakuta mtu mwingine ana comment kwamba majibu ya dua anajua Mungu mwenyewe. Ukimwona mtu anasema hayo, jua huyo bado hajamsoma Mtume. Mtume anasema ud'u llaha, muombeni Mungu, wa antum muqinuna bil ijaba, hali ya kuwa mnayakini kwamba hii ninachokiomba Mungu atanipa. Sasa mtu anakuambia wewe unasema hivyo kwani wewe ndo Mungu? Ukiona hivyo, huyo yeye hajamsoma Mtume. Shekhe, aliyesema hivi ni Mtume. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kwamba ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Sasa ukiomba, sasa sisi tunakosea jinsi ya kuziomba zile dua, tunakuwa na pupa, tunakuwa na haraka, nataka muda huo huo tayari. Hapana shekhe, kuna vitu vyake shekhe. Kwa hiyo leo nataka nikupe dua hii iliyompa utajiri Nabillahi Suleiman alayhi salam, iliyompa utajiri Nabillahi Suleiman alayhi salam. Na hii kama utaisoma kiikhlas, ukalia kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama usiwe tajiri kama Nabii Suleiman, lakini Mwenyezi Mungu atakujalia shekhe katika maisha yako kupata pesa, kuwa na maisha alhamdulillah. Allah atajalia hilo shekhe. Mimi naizungumza hapa mwenyewe ilikuwa na hali mbaya sana wakati fulani shekhe. Sipendi kuelezea maisha yangu na nini, lakini nakuelezea iwe kama na wewe ibra kwako. Ilikuwa nimepanga sehemu moja Kivule shekhe. Nyumba ilikuwa na mitihani sana shekhe. Ililazimika mpaka muda fulani niliuza chombo changu cha usafiri kwa ajili ya kulipa pango la nyumba shekhe. Wallahi ladhimu, wanayejua hilo wanaamini, wanasema ni kweli, kaenda kuuza pikipiki kwa ajili ya kwenda kulipa kodi. Lakini baada ya kukaa nikaona hapana, sisi ndio ambao Tunawafundisha watu adhkari na dua mbalimbali. Kwa nini sisi wenyewe tusizitumie? Basi nilikaa shekhe, hii naikupa hapa, hii nilikaa nayo kwa muda wa siku, ilikuwa siku tatu. Nianza siku ya Jumatano, Alhamisi, nikahitimisha siku ya Ijumaa. Wallahi ladhimu, Mwenyezi Mungu alijalia leo niko kwangu, naishi kwangu shekhe. Kabisa kabisa. Nakwambia hili kwa dhati lillahi kabisa shekhe. Sasa hii nakupa ndugu yangu leo, kamate, ishike, ifanyie kazi. Na wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kupata pesa. Na kama utaiomba siku ya Ijumaa, jitahidi sana katika hilo upate siku ya Ijumaa, itakuwa mujarabu sana. Sikiliza utaratibu wake unavyokuwa sasa. Utaratibu wake unakuwa hivi. Jambo la kwanza, utakamata udhu wako, na ikiwezekana ifanye Ijumaa baada ya swala al-asri. Kamata udhu wako. Kisha kamata udhu, utaisoma dua ya Nabii Yunus alayhi salam, ambaye Allah alimjibu haraka sana alipoiomba dua hii. Utasema la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin. Hii utaifanya mara 100. Mara ngapi? 100. Baada ya hapo utasoma aya hii iliyomo ndani ya Qur'an, unasema qala rabbi ighfirli, qala rabbi ighfirli wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Narudia tena, qala rabbi ighfirli wahab li mulka au mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab. Hii ni aya ambayo kisoma ndio dua ambayo ilompa utajiri Nabillahi Suleiman alayhi salam, ndio dua iliyompa utajiri Nabillahi Suleiman alayhi salam. Hii utaisoma mara 100 aya hii. Utaanza la ilaha illa Allah wahdahu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 100, alafu utasoma aya hii mara 100. Ukimaliza hii mara 100, utasoma majina haya mawili ya Mwenyezi Mungu, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, uisome mara 1000. Ukimaliza hapo utasoma swala ya Mtume Muhammad, ile swala ya Ibrahimia, bimaana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin. Hiyo nayo utaifanya mara 100. Baada ya hapo utasoma tena swala hii, utaifanya mara 1440. Utaifanya mara 1440. Baada ya hapo ndio utasoma tena swala hii tena nyingine ya Mtume, utasema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Hii utaifanya mara 1575. Narudia tena, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Hii utaifanya mara 1575. Kisha baada ya hapo mwishoni kabisa utakwenda kumaliza na istighfari. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim wa atubu. Hii utaifanya mara 100. Wallahi alazim, ndugu yangu katika imani, kama utaifanya hii, jitahidi angalau pata Ijumaa zako nne. Pata Ijumaa zako nne, zitenge. Na ninachokwambia kiusende kujaribu, zitenge Ijumaa zako nne. Fanya Ijumaa ya kwanza katika muda wa asiri, alafu subiri Jumapili fanya tena katika muda wa asiri, subiri Jumaa ya tatu fanya tena katika muda wa asiri, subiri Jumaa ya nne fanya tena katika muda wa asiri. Wallahi alazim, nakwambia utaona maajabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ulikuwa na shida na dhiki, mambo yako magumu unapanga na nini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarzuku man yashau bighairi alhisabi. Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye pasi na hesabu. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa riziki wewe ikatoka sehemu ambayo mwenyewe hukuitegemea, na hii ndio desturi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ninayosema kwa msisitizo, kwa vile mimi mwenyewe binafsi yangu wallahi nakwapia ndani ya siku hii ya leo, nakwapia kwa mimi mwenyewe nimeyafanya haya na matokeo yake nimeyaona. Sina utajiri ule ghasia, si kitu gani, lakini alhamdulillah riziki ya kula alhamdulillah inapatikana. Yote ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huwezi kujisifu kajieleza sijui nini, hapana. Lakini hizi adhkar na dua ndio zinapelekea watu kuwa katika mazingira na hali kama hizi. Kwa hiyo hii nakupa Usiende kujaribu, nenda kafanye mwenyewe. Ukishindwa inshallah, basi mtafute mtu ambaye anaweza aweze kukufanyia, labda ustadhi, mwalimu na sehemu fulani, mwambie kuna hili, kuna hili, kuna hili, naomba unifanyie, basi atakufanyia shekhe inshallah. Kwa hiyo adhkari ndo hizo, na kwa mtu ambaye atakuwa hajaelewa basi anaweza akanipigia kwa namba yangu hii ya 0788 90 51 51. Hiyo ni Airtel 0788 90 51 51, na hiyo hiyo vile vile ipo katika sehemu ya WhatsApp. Basi unaweza kutuma message WhatsApp au ukapiga tukaongea kwa namna moja au nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.